Hii movie yetu leo inaitwa The More You Look. Mimi naitwa Lucy K, hii hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe kwa sababu ndio sehemu pekee ya kupata burudani. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu dada hapa anaitwa Osasi, alikuwa yuko nyumbani anaendelea na usafi. Sasa akawa amepigiwa simu na mpenzi wake anaitwa Kene. Umeona, akawa amepokea simu hapo. Kene anamwambia uko vipi mpenzi wangu? Akasema niko salama. Akasema unafanya nini sasa hivi? Akasema nafanya usafi. Kene akasema kwa nini hujaniambia nije kusaidia kufanya usafi, yani kufua nguo na vitu kama hivyo hapo? Akasema sasa utakuwa unanisaidia kila siku kufanya usafi, si lazima nifanye mwenyewe kila siku. Basi jamaa akasema kwamba anakuandalia maisha mazuri, baadaye utakuwa uhangaiki kufanya mambo yote mwenyewe. Basi Kene pia akamwahidi kwamba baadaye atakuja kumuona, kwa hiyo ajiandae kuweza kumpokea. Basi ikawa hivyo kweli, unaambiwa baadaye Kene amefika hapa. Huyu ndo jamaa yetu anaitwa Kene na amemletea zawadi hapa mpenzi wake, umeona. Sasa anamwambia kwamba unajua mimi nafanya kila kitu kwa ajili yako na soon tunaenda kukuoa, ama wewe hutaki kuolewa na mimi? Basi Osasi anasema unajua mimi wewe ndo mwanaume pekee ambaye nampenda, kwa hiyo kila kitu nitafanya kwa ajili yako. Basi wakawa wanapeana moyo hapo, kama unavyoona wanapiga story, na walikuwa wameandaa chakula, mshikaji wetu amepika, unaambiwa amempikia mpenzi wake, kuja kumwamsha hapo kwamba haya, amka ule kabla mimi sijaondoka, utakuwa unanimisi ukiwa unakula hichi chakula, yani baada ya hapo utanimisi sana. Basi tunaambiwa Osasi akawa amefurahi sana baada ya kupikiwa chakula hapo, akawa anakula na wanaongea mambo yao sasa ya mahusiano na vitu kama hivyo hapo. Sasa siku nyingine hii hapo tunakuja kumuona Kene ya ni dereva wa daladala. Sasa kama siku ya leo alikuwa anamtoa out Osasi kupitia daladala yake. Sasa unaambiwa ameingia kwenye daladala anaiwasha daladala haiwaki kwa sababu ina shida sometimes. So anamwambia mpenzi wake kwamba hem, sikiliza nikwambie, njoo kae kwenye hii seat hapa, alafu utakuwa unajaribu kuiwasha mimi ninavyoisukuma huko nje. Yaani ni maisha fulani hivi ambayo unafahamu tena wanaungaunga na vitu kama hivyo hapo. Sasa unaambiwa sasa ameingia kwenye steering hapo, jamaa akaanza kusukuma hiyo daladala hapo mpaka ikawaka, unaambiwa wakawa wameendelea na safari yao na mapenzi yalikuwa yanaendelea kama hivi, unaona wana enjoy, wana furaha, japokuwa vitu vyao ni vya kuungaunga sana, lakini ndio maisha. Sasa kwenye mtaa, kwenye hii nyumba ambayo anaishi Osasi, pembeni yake kuna nyumba fulani hivi nzuri tu, na alikuwa na amio dada anaitwa Clarissa. Sasa Clarissa amekuja hapa, Osasi anampokea anasema, "Hey, auntie karibu, nimesikia kuhusiana na wewe." Akamwambia anti yako nani? Kwani mimi na undugu na wewe au mama yako alikwambia mimi na wewe tuna undugu? Usiniite mimi anti, alafu mimi sikujui wewe, wewe ni nani kwani? Basi unaambiwa Osasi akawa anajisikia vibaya sana kwa sababu alikuwa anampokea mgeni kwa uzuri tu, lakini mgeni amekuwa ni mtu ambaye hataki kabisa kushobokewa. So akawa amejisikia vibaya sana baada ya huyu dada kumwambia hayo maneno, na Clarissa tunamuona ameingia kwenye hii nyumba hapa, akawa anaangalia kwamba mbona kama hii nyumba bado sio ya hadhi yangu, mimi ndo amenileta kwenye hii nyumba. Anatamani unaambiwa hata kutapika hapo kwa sababu ametokea kwenye maisha mazuri sana tunavyomuona. Sasa huku baadaye tunakuja kumuona Osasi alikuwa anaongea na Kene, anamwambia kwamba nimejisikia vibaya sana leo, kuna huyu mgeni wa hapa nyumbani tunapoishi pembeni amehamia, lakini nimejaribu kumpokea vizuri na ameniambia maneno mabaya. Basi unaambiwa Kene akasema usijali, kwani wewe ni ndugu yake au unamwazia nini? Akasema hamna, nijaribu kuwa tu jirani mzuri. Kene akasema hamna, sio kila mtu anataka ujirani bwana, kwa hiyo achana naye. Basi unaambiwa upande wa Clarissa huku anaangalia na ashika meza ina vumbi, anasema aisee, yani nyumba ananiita hata hawajafanya usafi kweli. Sasa story kuhusiana na huyu dada bwana, ni mdada fulani mdangaji, yani anatembea na wanaume za watu alafu mwisho wa siku anawaibia sometimes. Sasa alipata kesi na ikabidi aje kujificha kwenye kimtaa hiki na ametafutiwa nyumba na huyo bwana wake. Sasa kwa sababu ni kama mambo yamekuwa mabaya mtandaoni, anatafutwa kila sehemu, so amekuja kufichwa kwenye hii nyumba huku. Amepigiwa rafiki yake mmoja hivi anaitwa Maranatha, anamwambia kwamba umeshafika? Akasema nimefika, lakini hii nyumba mbona mimi sijaipenda, nyumba gani hii sasa? Akasema vumilia tu, kwa sababu unafahamu mtandaoni pamechafuka, na jitahidi sana usichangamane na watu kwa sababu utaonekana. Basi anamwambia sawa, atafanya hivyo mpaka mambo yatapokuwa sawa. Basi unaambiwa, anasema okay, chumba changu kiko wapi sasa, niangalie hicho chumba. Huku upande wa pili unaambiwa Osasi usiku anaongea na Kene na anamsimulia tu kilichotokea asubuhi kutokana na alichofanyiwa na Clarissa. Anasema kwamba yani yule mwanamke anajisikia lakini sema ukweli ni anaonekana dada fulani wa majuu, ananukia vizuri, amevaa vizuri. Sasa mimi kumpokea tu vizuri vile ananitukana vile, kwani mimi nimemfanyia kitu gani? Basi Kene anamwambia kwamba nishakwambia sio kila mtu anapenda undugu. Akasema hamna, lakini yani sema kweli ananukia yule dada, ni mzuri, ni mrembo. Umeona? So tunamuona ni kama Osasi ametamani maisha ya yule dada na the way amevaa, the way ananukia, na the way alivyokuwa anaonekana. Basi Ken anacheka sana, anasema kwa hiyo utakuwa unamuongelea siku nzima huyo dada leo. Anasema hamna, mimi sinakwambia ukweli, yule dada bwana ananukia, ni mzuri. Umeona, lakini mimi nimechukia kwa nini amenifanyia vile. Ken anasema haya bana, wewe endelea kuongea, mimi nalala. Umeona? Sasa tunamuona Osasi alikuwa anaendelea kuongea tu mpaka mshikaji wetu akawa amelala hapo.
Basi siku nyingine tunaona ilikuwa ni siku ambayo Osasi amekuja kulala kwa I mean Ken amekuja kulala kwa Osasi. Sasa Osasi siku ya leo yeye anawaza tu kitu kilichotokea juzi, kwa sababu bado akilini yani anaangalia the way Clarissa alivyokuwa amemtukana, anasema kwamba wewe ni ndugu yangu, eh? Mama yako amekwambia una undugu na mimi, achana na mimi basi. Basi unaambiwa akaa anawaza usiku mzima hapo, eh? Basi leo wakati wanatoka anamuuliza I mean Ken anasema kwamba niangalie nimevaaje, naonekana kama usigeli wa mtu, eh? Ah, jamaa yetu Ken anasema mbona umependeza tu, anasema hamna ise. Yaani naonekana kama vile mimi ni house girl wa mtu, sijapendeza, unanidanganya tu. Anasema hamna, umependeza mpenzi wangu. Basi wakati huo anamuona Clarissa alikuwa ametoka zake hapo, anaongea na simu, na alikuwa anaongea na simu na moja kati ya marafiki zake. Anasema maigi yangu amefika, ise siamini. Ngoja ni mtume dereva aniletee hapa. Yaani itakuwa ise yale mawigi ni mazuri. Anataja pesa ambayo amenunua hapo. Basi wao wanashangaa tu kwamba he, huyu mwanamke atakuwa na maisha gani? Mbona anataja pesa ndefu sana kwa ajili ya nywele tu? Yaani mpaka mwenyewe Kene akawa anashangaa kwamba huyu dada atakuwa kweli ana maisha ya gharama sana. Basi alivyoondoka unamwona Osasi akaanza kusema umeona, nilikwambia huyu mwanamke ana maisha. Jamani tu akasema kweli, lakini wewe ishi maisha yako ese, wewe maisha ya huyu dada yakuhusu, wewe tuendelee na maisha mengine. Basi tunakuja kumuona Clarissa baadaye alikuwa anapiga simu hapo kwa mtu ambaye alitakiwa kumletea mzigo, lakini alikuwa apokee simu, anajilaumu. Ah, huyu mbona apokee simu sasa inakuwa vipi? Umeona? Na yeye unaambiwa kutoka hapo kufuata huo mzigo hawezi, kwa sababu tunaambiwa kwamba anatakiwa ajifiche sana, yani asitoke toke sehemu zozote. Basi leo kunaambiwa Osasi amekuja kumgongea Clarissa, anasema odi. Asi Clarissa amefungua hapo, akamwambia vipi, unataka nini wewe? Akasema nimekuja kujitambulisha, mimi naitwa Osasi, ni jirani yako, labda siku ile nijitambulisha vibaya. Akasema kwa hiyo unataka nini? Akasema hamna, hamna anachotaka, nimekuletea tu hapo haya hapa uweze kuyala na tutengeneze urafiki. Basi unaambiwa Clarissa akasema sikiliza nikwambie kitu, mimi sio level yako, alafu usinizoezoe, mimi sio wanawake wa kuzoeleka, sawa eh? Alafu toa huu uchafu wako peleka huko. Akasema ah, haya ni maepo. Akasema sikiliza, hivi ukiniangalia mimi naweza nikala maepo ambayo yanauzwa kwenye mabanda mabanda huko. Mimi nakula maepo yaliyotoka supermarket, kwa hiyo nitolee uchafu hapa. Umeona? So hichi ni kitu ambacho kilizidi kumuudhi Osasi na amempigia Kene huko, anasema kwamba aisee, alichonifanyia leo ndo nimezidi kuchanganyikiwa zaidi. Kene akamwambia si nilishakwambia kwamba sio kila mmoja anapenda mambo ya urafiki, kwa hiyo achana naye huyu mwanamke, kwani unataka nini kwake? Umeona? Basi hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinazidi kumkera sana Osasi. Anataka kuwa karibu na yule dada aweze kujifunza the way anaonekana, the way ya kuvaa vizuri na vitu kama hivyo hapo. Sasa akawa anawaza the way kama hao watu wangeelewana mambo yalivyokuwa. Yani siku hii eti anawaza kwamba ametoka zake Misele, amekutana na Clarissa, wakaanza kupiga story. Hey, mwanamke umependeza, umetoka wapi? Akasema nimetoka, nimeshushwa hapo na taxi. Akasema aisee, nimeona ile gari ndio imekushusha wewe. Akasema ndio, si unaangalia, hebu angalia hadhi yangu nilivyo mimi. Basi wanagonga vitu kama hivyo. Yani anawaza kwamba haya maisha ndio angekuwa ya kwake na huyu Clarissa, wangekuwa marafiki, lakini wapi? Kumbe ni ndoto tu. Basi anaamka usiku anajiuliza kwamba hivi nilichokuwa naongea kwenye ndoto ningekuwa naongea vile si ningependwa sana. Alikuwa anaongea Kiingereza fulani hivi kama cha watu wa mbele. Sasa ameamka anajaribu kuongea kile Kiingereza, unaambiwa akiji, anasema hii sasa nilikuwa naongea kitu gani? Mbona sikumbuki chochote? I say ningekuwa naongea kama vile, yani ningekuwa tayari nimeshatoboa mimi. Umeona? So ameanza kutamani maisha ya mtu mwingine. Basi unaambiwa siku ya leo alikuwa anajiandaa hapa, anatafuta nguo kali eti aweze kuvaa ili Clarissa aweze kumuona apendeza pia. Anasema nivae nguo gani? Yule mwanamke lazima akiniona leo ashangae kwamba hata mwenyewe kumbe ni Barbie. Anatafuta nguo kali hapo, unaambiwa akawa amebahatisha hizo nguo hapo na amevaa, unaambiwa sasa anavyotembea kama teja vile, unaambiwa. So anatembea kama vile amekula madawa. Sasa Clarissa akawa amemuona akaanza kucheka. Akasema wewe unacheka nini? Akasema nakuona unavyojitahidi kuniiga. Sasa wewe kwa nini unatembea hivyo? Mbona kama vile ni kilema au ni kilema wewe? Utaanguka, hem vaa nguo ambazo zinakufaa wewe. Basi unaambiwa Osasi akasema mimi? Yaani mimi nikuige wewe? Wewe ni mpuuzi nini? Mimi nikuige wewe una nini wewe? Akasema by the way unanuka. Yaani hicho ni nini umepaka? Akasema nimepaka nini? Kunanuka nini kwani? Akasema aisee, kama ndo umepaka perfume, hiyo sio perfume aisee. Inaonekana ni uchafu umepaka. Akawa anakumbuka the way alikuwa amepaka ka perfume kake, unaambiwa sijui ka 5,000 haka. Basi unaambiwa anawaza kumbe yeye aliona kama vile ametupia ameshine, mwenzie anamwambia kwamba unanuka unuki. Anajinusa anasema mbona nimepaka vizuri tu. Akasema sikiliza, acha kuiga maisha ya watu, fanya maisha yako. Umesikia wewe mdada? Umeona? Sasa kama amechambwa badala ya kusifiwa, basi amerejea nyumbani huko akajifanya kama vile anaumwa. Amempigia Kene kwamba anajisikia vibaya sana, umeona, na hana pesa. Basi Kene akajiongeza akanunua dawa hapo. Amekuja anasema mpenzi wangu unaumwa sana. Amka nimekununulia dawa. He? Kusikia dawa anasema umenunulia dawa? Akasema ndio, si unaumwa? Akasema ah, mimi nilikuwa nataka uniletee pesa unaniambia umenunulia dawa. Mimi nimekwambia nataka nipate dawa hapa. Akasema sasa mgonjwa kazi yake nini? Si anatakiwa anywe dawa? Akasema Mimi nilikuwa nataka pesa, mimi nilikwambia ununulie dawa, yani umeshanikera mpaka sasa hivi. Kumbe huyu binti alikuwa anataka kupewa pesa anunue perfume nzuri, umeona? Basi Kene hakuwa amefahamu hicho kitu na alikuwa hafahamu nini kinaendelea, umeona? Basi akasema kwamba mbona sasa hivi umebadilika sana? Akasema nimebadilika nini? Mimi naumwa nimekwambia, umeona? Sasa usiku akawa anaongea na Kene kwenye simu na alikuwa amejipaka mkaa kama unavyoona ni masizi ya mkaa. Kene akamwambia naomba niongee na wewe video call, nimekumisi sana. He? Akaona sasa naongeaje na Kene wakati nimejipaka ya masizi hapa. Basi akamwambia poa. Umeona? Akawa amepokea video call na akamwambia hi, vipi? Akasema wewe sasa usoni kuna nini hapo? Akasema hamna, hii inaitwa skin care. Umeona? Akasema skin care? Kwa hiyo umetumia pesa zako kwenda kununua skin care? Akasema hii sio ya kununua bwana, hii ni skin care ya natural. Nimeenda kwenye sehemu ya mkaa, nimechukua zile unga unga za mkaa, nimeweza kujipaka. Hii inasaidia sana ngozi kuwa natural. Umeona? So sijui nani alimwambia hichi kitu lakini haiko hivyo. Sasa Kene akamwambia unaonekana unajitahidi sana kuweza kumwiga yule mwanamke. Hebu achana na yule mwanamke. Umeona? Sasa alivyoambiwa hivyo Osasi akaanza kuchukia na akakata simu. Umeona? Yeye akaona kama vile mbona mimi nafanya kitu sahihi. Sasa leo amefua huku anaanika kwenye kamba kwa sababu wanaishi sehemu moja, so hata kamba pia wanashare. Sasa ametokea Clarissa akasema wewe, unaanika nguo zako karibu kwenye nguo zangu. Akasema kwani kuna shida gani? Akasema ni mpuuzi. Hivi unaangalia hizi nguo, hebu angalia hizi nguo uone zilivyo za gharama. Unajua nimenunua wapi hizi nguo? Akamtolea nguo moja, akamwambia hii nimenunua Dubai mara ya mwisho. Sasa wewe na vinguo vyako vya kununua kwenye mitumba huko, kwa nini unakuja kuanika sehemu ya karibu na mimi? Huoni kamba nyingine? Hem, toa hizo nguo zako aisee. Toa, toa uchafu. Basi unaambiwa Osasi akawa amechukia sana. Clarissa tunakuja kumuona baadaye huku alikuwa anajaribu kutengeneza video kutupia kwenye mitandao yake ya kijamii kuambia mashabiki kwamba hizo taarifa zinazosambaa mtandaoni wala sio yeye, yani ni za uongo, kwa sababu ameonekana kama alimuibia mwanaume na huyu mwanaume anamtafuta sasa hivi, kwa sababu imeonekana kama hawa ndo kazi yao kufanya hivyo, wanatafuta wanaume wenye pesa wanawaibia then wanatoroka. Sasa alikuwa anajaribu kurekodi video hapo, lakini Maranatha akawa amempigia, akampigia simu akasema, mwanamke, umeona taarifa zinazosambaa mtandaoni? Akasema taarifa gani hizo? Akasema ah, hujaziona, ni bora usizione ise. Akasema hamna, niambie ni kitu gani? Akasema okay, baada ya kuongea na wewe hapa nitakutumia link uweze kuona walichokiandika. Lakini vipi mambo yako yanaendeleaje huko? Akasema yani huku mimi naishi kama mtumwa, naishi kama vile ni mfungwa kwa sababu hamna sehemu yote naenda aise. Yani nikitoka sana nimetoka kwenda dukani tu nimerejea nyumbani aise, hichi kitu kinanitesa. Akasema usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Basi wakawa wanaendelea kupeana moyo pia. Huku upande wa pili sasa unaambiwa Kene leo amemfuata Osasi, na Osasi alikuwa ametoka zake kazini, anafanya kazi ya kuuza duka la mtu. Akasema vipi? Akasema sasa hii kazi mimi ishanichosha, siwezi kabisa kufanya hii kazi tena, yani mpaka nachoka sasa. Jamaa akasema usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Okay, ngoja nikuandalie chakula kwa sababu nimeshakununulia chakula, nikupashie, alafu mambo mengine yatakuwa sawa. Umeona? Jamaa akamwahidi akamwambia kila kitu kitakuwa sawa na haya maisha tutayavuka tu. Basi unaambiwa sasa, akasema nishakuchoka naye. Yaani kila siku unaniambia tutavuka maisha, tutavuka maisha. Hamna sehemu yote tunaenda ise. Usinidanganye, mimi nishakuchoka wewe na taarifa zako. Jamaa akasema wewe endelea kunivumilia tu bwana. Sasa leo usiku wakati wamelala, jamaa yetu alikuwa amelala kwa Osasi, na leo kwa sababu yuko na mpenzi wake akawa anataka kuweza kufanya mambo yao hapo, lakini sasa cha ajabu Osasi akawa anamwambia kwamba wewe nini bwana, wewe si ulale, wewe kila siku unataka hivi vitu, hebu usiulale zako tu bwana huko. Jamaa akasema wewe mara ya mwisho mimi na wewe tumekutana lini? Akasema ah, wewe sikiliza, geuka huko ulale. Umeona sasa mshikaji wetu akawa kama vile anataka kufanya hivyo na force, akamwambia sikiliza, afu wewe maskini, ni maskini ndio maana tuendelee, angalia sasa hivi unataka ujichoshe hapo na kesho una kazi ya kufanya, alafu unafanya hivi vitu ukiwa maskini, yani ndio laana inazidi kuongezeka, kwa sababu hapo ni kama unadhini hamna kitu chochote unafanya. Tafuta pesa kwanza basi, umeona. So tunamuona Osasi ni kama anakaa anamsema sana Kene kwa vitu ambavyo yeye mwenyewe binafsi vinamsumbua moyoni mwake, anaingizia na watu wengine kama matatizo kwao. Umeona? Akasema yani huyu maskini, maskini anawazawaza tu mambo ya kipuuzi. Yani maskini baada ya kutafuta hela. Umeona? Jamaa wetu akawa amezila akasema poa, mimi nalala zangu bwana. Umeona? Akawa amelala. Basi leo tunamuona Osasi ameingia Instagram, akaanza kutafuta wanaume wenye pesa bwana. Ameingia hapa akamwona kijana mmoja hivi akamtext, akamwambia vipi, mambo vipi handsome. Jamaa akawa amemjibu na wakaanza kuchati. Huyu jamaa anaitwa Andrew na akawa ameanza kuchati na Osasi hapa, na Osasi akawa amejifanya kama pia yeye ni mwanamke ambaye ana uwezo fulani hivi, ni mtoto fulani wa kishua. So jamaa akamuuliza unakaa wapi? Akasema mimi nakaa Aja Town. Akasema ah, okay sawa. Mimi nataka kufanyaje? Nataka kukuona. Jamaa akawa amemwambia hivyo Osasi. Basi Osasi akasema kwamba sawa, ni wewe tu, wewe arrange siku uweze kuonana na mimi. Basi wakawa wamekubaliana hivyo. Muda huo Ken akawa amepiga simu. Akasema ah, Mwangalie Kene, yani mtu akiwa na furaha ndo yeye anapiga simu sasa. Anapiga simu anataka kitu gani? Mimi naongea nini na yeye, mtu ambaye ni maskini hana kitu chochote. Hebu achane na mimi kwanza, sipokee simu yake. Umeona sasa muda umefika, kama amepigiwa na namba mpya na huyu jamaa Andrew akawa amempigia nani? Osasi. Na akasema mimi naitwa Andrew. Akasema wow, Andrew my baby. Unaambiwa akabadilisha sauti hapo, akaanza kujifanya kama vile ni mtoto fulani wa kishua. Kama nilivyokuambia naitwa Osasi na kaa zangu Aje Town na nilikuwa nataka nikuone, by the way, nimependezwa na wewe sana. Umeona jamaa yetu pia akawa anajitambulisha kwamba mimi pia ninatamani kukuona, kwa sababu jamaa pia alijitambulisha kwamba babake ni mtu mwenye pesa sana. Baada ya Osasi kumuuliza unafanya kazi gani, jamaa akasema tuna pesa sana nyumbani, mimi haina haja ya kufanya kazi. Basi Osasi akawa anasema kwamba nimejipatia sasa donge, yani nimejipatia mwanaume mwenye pesa Osasi, yani he, mambo yangu yanaenda kubadilika sasa hivi, yani maisha yangu yanaenda kubadilika na naondokana na huu maskini. Angalia sasa maskini ya Mungu, nilikuwa najikalisha kwa huyu mpuzi hana chochote, anamsema Kene sasa hapo. Basi huku upande wa pili tunakuja kumuona Clarissa alikuwa anaongea na mwanaume wake huyo ambaye story ndo zimesambaa mtandaoni na alikuwa anatoka na mwanaume ambaye ameoa, umeona. So anampigia simu anamwambia baby, haya mambo yataisha lini? Jamaa anasema kwamba wewe vumilia tu. Akasema sawa, lakini pia mimi sina pesa. Jamaa akasema ah, mimi mwenyewe sina pesa sasa hivi. Akasema una pesa? Kwa hiyo unategemea mimi niishi vipi huku nilipo? Jamaa akasema kwamba sikiliza, wewe vumilia. Akasema kwa hiyo mke wako anaingiziwa pesa afu mimi siingiziwi pesa, si ndio? Jamaa akamwambia ukweli, akamwambia usijifananishe na mke wangu, wewe bado utakuwa ni mwanamke wa pembeni tu. Afu kumbuka mimi naweza nikatafuta mwanamke wa pembeni mwingine nikaachana na wewe. Kwa hiyo ukiona nimeendelea kukaa na wewe usione kama wewe ni una thamani sana. Basi unaambiwa Clarissa alivyosikia hivyo kaanza kucheka sana. Akasema ah, huyu anijui mimi eh? Basi subiri nitamuonyesha kitu ambacho namfanyia. Kawa amecheka sana hapo. Basi tunakuja kumuona baadaye amepigiwa na Maranatha. Maranatha akamwambia kwamba vipi tunaweza tukatoka out. Basi unaambiwa akamwambia mimi siko sawa, sijisikii vizuri kabisa, kwa hiyo leo acha tu nikae nyumbani. Basi huku upande wa pili tunakuja kumuona leo Osasi na Kene walikuwa wanataka kutoka out. Sasa akawa amemwambia Kene amemwambia Osasi, hebu jiandae faster bana. Ah, unanichelewesha. Kwanza akachukua begi lake, akachukua na simu. Sasa alivyochukua simu inaingia message kutoka kwa Andrew, anamwambia kwamba sitamani, yani natamani sana nikuone mwanamke siku ya kwanza, uone ninavyokufanya. Basi Kene akawa ameshangaa, akaambia oya, nani yani huyu Andrew ni nani? Basi Osasi akawa anataka kuchukua ile simu, akasema sikiliza, huyu ni nani? Niambie ukweli. Osasi akasema mniache, kwani umenioa wewe? Eh? Mimi ni mwanamke ambaye niko, mwanaume yote ambaye anataka kunioa anaweza akapata nafasi hiyo. Wewe na ahadi zako za kipuzi nishakuchoka mimi. Jamaa akamwambia umenichoka mimi? Akasema ndio, wewe hujanioa, alafu unihudumii chochote. Yaani wewe ni mtu ambaye, akasema ah, mbona mimi najitahidi sana kufanya kila kitu kwa ajili yako? Akasema kitu gani umefanya wewe? Eh? Zaidi ya kuendelea kunifanya mimi niwe maskini. Kwanza sikiliza, mimi na wewe leo basi ndio tumeachana hivyo. Yaani sasa hivi wewe funga vitu vyako usirudi tena kwenye hii nyumba. He? Kene akawa ameshangaa kwamba kwa sababu huyo mtu, akasema ndio, huyu ni mtu mwenye pesa na anaenda kubadilisha maisha yangu na anataka kunioa. Kwa hiyo achana na mimi bwana. Jamaa akasema kumbe yote siku zote drama zote ulikuwa unataka ya maisha hivi, si ndio? Basi ina noma, lakini mimi nakwambia kitu kimoja. Huko unapoenda jihakikishie usalama wako. Basi unaambiwa sasa, akasema usalama gani? Wewe kwanza kwako mimi nilikuwa sio salama. Huwezi hata nilinda mimi, nakaa kwenye nyumba ya ajabu. Unaniambia mambo ya usalama, wewe nenda zako bwana. Sasa kati namwambia mambo yote, kumbe Clarissa alikuwa dirishani na angalia the way Osasi anamkataa mpenzi wake kwa sababu ya maisha mengine ambayo sio ya kwake. Basi unaambiwa siku ya leo sasa ameenda kukutana na huyu Andrew na anampigia simu hapo kwamba uko wapi? Mbona mimi nimesimama kwenye hii hoteli hapa? Wewe uko wapi? Jamaa yetu huyu Andrew naye anatokea kwenye upande wa pili huku, anamwambia kwamba ah, okay nimekuona. Basi wakaanza wamekumbatiana hapo. Osasi anajifanya kama ni mtoto fulani wa kishua hivi, anasema kwa hiyo tunaenda wapi? Unajua nyumbani kwangu kuna shida kidogo anarekebisha, kwa hiyo twende tu kwenye kihoteli tuweze kula na vitu kama hivyo. Basi wameingia kwenye hichi kimgahawa hapa. Sasa walivyofika hapo, unaambiwa huyu Osasi akaanza kusifiwa na mshikaji kwamba ah, kumbe unaonekana mzuri sana. Akasema asante, unajua natumia cream nzuri eh. Basi wakawa anapiga story na akamwambia kwamba ngoja niende uani mara moja afu narejea. Basi unaambiwa alivyotoka hapo, kumbe jamaa yetu Andrew naye hana lolote, naye ni tapeli tu. Amefungua begi la Osasi akachukua pesa ambazo Osasi alikuwa amekuja nazo. Sasa alikuwa anajifanya mtoto wa kishua bwana, kwa hiyo amebeba fedha za biashara kutokea kwenye duka la bosi wake, amekuja kujitambia kwa huyu mwanaume. Kumbe jamaa alikuwa mwizi bwana, kaiba zile pesa kakausha. Basi Osasi amerudi hapo anajifanya ah, unajua sio muda mrefu ndaama Aja Town ndaenda Lagos. Jamaa akasema ah, Lagos ndio kwa nani? Akasema uliniambia baba yako ana nyumba nyingi Lagos eh. Kwa hiyo mimi nadhani mpenzi wangu utanipatia nyumba moja nikae, si ndio? Jamaa anamwambia eh, kweli nitafanya hivyo. Mhudumu amekuja hapo ameagiza chakula cha kwenda akitegemea kwamba labda pesa ipo, kumbe jamaa hicho chakula alilipia kwa pesa ambazo yeye mwenyewe Osasi alikuwa nazo kwenye begi lake bila Osasi kujua.
Basi sasa amerudi nyumbani anamkuta jamaa yetu Kene anajiandaa anataka kuondoka, sasa amefukuzwa bwana. Anamwambia bwana, ifanye haraka uondoke, mimi nishakuchoka hapa. Yaani mimi nina maisha yangu mengine sasa hivi naenda kubadilisha maisha na nahamia Lagos, so muda mrefu. Jamaa akasema haina noma. Basi naambia muda huo Osasi akataka kuchukua pesa eti kumletea dharau jamaa kumpa nauli. Basi anashangaa pesa haipo. Akasema Kene, umeniibia pesa. Yaani unataka kuondoka na umeniibia pesa. Akasema pesa, nimekuibia pesa gani? Mimi sina pesa yoyote bwana. Unaambiwa akaanza kumsearch Kene. Anakuta hana pesa. Kaka akaanza kulia, haki ya Mungu pesa yangu nimeibiwa mimi. Umeona? Kene akasema nilikwambia mimi, wewe sawa, endelea na maisha yako, angalia sasa hivi. Si ulikuwa unajifanya unaenda kwa wanaume wenye pesa. Akasema Kene, haki ya Mungu nimeibiwa na huyu mwanaume. Akasema kwa hiyo mimi nifanye nini? Nisaidie. Akasema nikusaidie, wewe umenifukuza mimi kwa heli. Akawa ameondoka zake. Basi unaambiwa usiku mzima akawa analia baada ya kuibiwa. Basi Clarissa akawa amemsikia na amekuja kumgongea kwamba vipi jirani, kuna nini? Akaambia wewe nenda, mimi sihitaji kuongea na mtu yoyote sasa hivi, ondoka zako. Umeona? Basi siku ikawa imeisha hivyo. Leo huku tunakuja kumuona Clarissa alikuwa anaongea na yule mwanaume sasa. Na yule mwanaume anazidi kumwambia kwamba asijifananishe na mke wake. Sasa Clarissa leo anamwambia kwamba umeona picha nilizokutumia? Umeona vitu nilivyokutumia? Katuma picha mbaya kwa mshikaji kwamba hizo picha zinaweza kaenda kwa mke wake na mambo yakawa yamevurugika, kwa sababu jamaa anaonekana ana share business na mke wake. Kwa hiyo maybe mambo yakiharibika mshikaji pia anaweza akafilisika huko alipo. Basi anamwambia kwamba sikiliza, ukitaka nisifanye hivyo basi nataka hizi pesa ambazo nakutajia hapa uweze kunipatia kwa wakati. Akasema pesa? Akasema ndio. Naomba unitumie milioni 100, umeona, naira, alafu unipangie apartment kali sana mjini, umeona, ili haya mambo yote yasitokee na mimi na wewe tutasauliana. Jamaa akasema milioni 100 mimi sina. Akasema una milioni 100? Basi milioni 50 na hiyo ndio mwisho. Jamaa akasema mimi sina hiyo pesa, sasa hivi nimefulia kinoma. Akaambia nitakutumia milioni 8 alafu uachane na mimi. Clarissa akasema sasa hivi naitaka hiyo pesa. Basi jamaa alivyokata simu, Clarissa akaanza kufurahi sana kwamba pesa inaingia sio muda mrefu. Huku upande wa pili tunamuona Osasi amepigiwa na bosi wake sasa dukani kwamba zile pesa ambazo alikuwa ni za mahesabu hajazileta. Anapokea bosi. Bosi anamwambia kwamba unataka nikufunge mwanamke? Akasema hamna bosi, sikiliza, nimepata tu matatizo lakini pesa zako nakuletea. Akasema chapu, niletee pesa zangu kwa sababu naenda kukufunga sio muda mrefu. Sasa pesa atazitoa wapi? Kwa sababu mshikaji aliondoka na pesa zote na zilikuwa ni pesa nyingi sana, kama naira 3,000 hivi. Sasa huyu tunamuona Clarissa alikuwa anatoka hapa, anamuona Osasi alikuwa amekaa zake hapo, akamfuata, akamwambia uko sawa? Osasi anamwambia mniache mimi wewe. Akasema sikiliza, nimekuona unalia siku nzima jana, kwa hiyo nahisi kabisa uko sawa, unahitaji mtu wa kuongea naye. Niambie nini kimekupata? Akaanza kusimulia, kuna huyu mwanaume nilikutana naye mtandaoni, alijifanya na pesa na mimi nikajifanya na pesa, tumeenda kukutana, kumbe ni mwizi, kaniibia kila kitu. Basi unaambiwa Clarissa akamwambia pole sana, kwa nini unafanya hivi lakini? Kwa nini umemwacha Kene? Akasema Kene ana maisha yote, mimi nilikuwa nataka nibadilishe maisha yangu niwe kama wewe, umeone. So Clarissa akamwambia kwamba kuwa kama mtu mwingine sio kitu sahihi, umenielewa? Alafu sikiliza nikwambie kitu, umefanya kitu kibaya sana kumwacha Kene ambaye alikuwa anakuvumilia na anakuhudumia kwa kitu ambacho anakipata. Umeona? So akamwambia kwamba ujilinde uwe sawa, umenielewa? Basi akawa ameachwa hapo. Usiku huu Clarissa akawa anajifikiria sasa kwamba kwa mambo yote ambayo ameyafanya, je, ni sahihi kwa msichana wa umri wake? Ana miaka 35 sasa hivi. Akaona hii sio sahihi, lakini mpaka kuna watu wanaiga maisha ambayo anaishi ambaye anajua kabisa sio maisha sahihi au halisi. Huku pia Osasi anawaza kwamba anatoa wapi pesa ya kumlipa bosi wake. Basi leo naambiwa akawa amemuita leo Osasi, yani Clarissa. Clarissa akamwambia kwamba nataka nikupe story yangu kidogo. Akaanza kumuelezea kwamba mimi ni msichana ambaye nimekuwa nikifanya mambo ya mabaya sana. Natembea na wanaume za watu, natembea na wanaume wenye pesa ili niweze kupata pesa. Sometimes napata pesa nyingi, naenda kutembea nchi za watu, nafanya shopping za gharama, lakini angalia, sijawahi kuweka akiba sehemu yote. Sina chochote sasa hivi ninavyokuambia, nategemea maisha ya mwanaume mwingine, umeona, na ni mume wa mtu. Alafu hichi kitu ukiniambia ni wewe umeniiga mimi, yani unaiga maisha yangu mimi, kupendeza, kuvaa vizuri, ambavyo havina hata faida. Huko mtandaoni mnatuona hatuna chochote, tuna tega tu wanaume. Umeona? So mpaka sasa hivi na miaka 35, sina biashara, sina mume, sina mpenzi wa maana, nipo nipo tu. Umeona? Kwa hiyo usifanye haya mambo ambayo mimi nafanya, ni makosa kabisa. Umeona? So akawa anamwambia kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yake huyu Osasi. Na akamwambia vipi kuhusiana na hiyo pesa ya bosi wako, una sehemu yoyote ya kuitoa umlipe? Osasi anasema sina. Basi Clarissa akasema mimi nakusaidia uweze kulipa hiyo pesa. Basi unaambia Osasi akawa amefurahi sana, akamkumbatia hapo. Basi leo huku akawa amekutana na Kene, ameitwa leo. Yani Kene alikuwa amemfuata hapo Osasi na Osasi akawa amekuja ameshangaa Kene amemuita.
Akasema nashukuru sana kuja. Jamaa akasema mshukuru yule dada Clarissa kwa sababu alinitafuta kupitia Facebook na akaniambia kwamba unajisikia vibaya sana. Akasema ndio nimefanya makosa, yani sihitaji wewe unirudie kwa sababu tayari mimi nimeonekana ni mwanamke mbaya, lakini naomba tu tuwe marafiki. Kene akasema wewe unasema nini? Mimi unajua nakupenda na siwezi kabisa kukusahau na siwezi nikakuacha. Kwa hiyo jambo la kukurudia ni la lazima, umeona? Basi unaambiwa sasa kuamini, akawa amefurahi sana. Wakawa wameenda out leo. Sasa siku ya leo tunamuona Clarissa alikuwa ametoa nguo, amepokea nguo mzigo wake, anasema kwamba soon naama hapa naenda zangu Lagos. Akasema by the way, umeona hiyo nguo umevaa imekupendeza sana. Umeona? Akasema naenda Lagos kwa sababu wateja wangu wengi ni wa mjini, kwa hiyo siwezi nikakaa huku tena. Akasema wow, okay. At least sasa hivi naenda kuanza biashara. Akasema ndio naenda kuanza biashara. Basi akawa amemwambia kwamba Kene anataka kutoka out na yeye. Basi unaambiwa Clarissa akasema ehe, vaa hizi nguo zangu kwa mara ya kwanza, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kuzivaa. Basi unaambiwa akawa amefurahi sana. Na leo tunamuona Kene pamoja na Osasi wametoka out. Kene anasema umepajueje hapa, mbona ni sehemu nzuri sana? Kumbe ndo aliyekuja na yule jamaa Andrew aliyetapeliwa sasa. Akasema hamna, nimezurura zurura nikapajua tu. Basi Kene akasema kwamba nimekuja kukuambia kitu kimoja leo. Unakumbuka bosi wangu alinipa project? Basi ile project nimeweza kupata sponsor. Sasa yule sponsor amesema anaweka pesa ndefu sana kwenye ile project. Kwa hiyo soon tunaenda kupata pesa nyingi sana. Naenda kupata kama milioni 200 naira. Akasema usiniambie. Akasema ndio, kila kitu kinaenda kubadilika na tunaenda kuwa na maisha mazuri soon na nakuoa wewe. Basi unaambiwa Osasi hakuamini hichi kitu. Kumbuka huyu ndio mwanaume ambaye alikuwa anamdharau, lakini mwisho wa siku ndo anaenda kuwa na maisha mazuri. So akawa amemwambia kwamba atamuoa, na by the way movie yetu kama imeishia hapa. So niambie kwenye comment section umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Mimi ni Solid CK, hii hapa ni Story Time 360. Make sure una subscribe kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi. Ciao.